Haujambo mtazamaji wa FJTV, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ambapo unapata habari, story, interviews mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kutokea. Kuna breaking news ambayo imetokea siku hii ya leo, asubuhi hii ya leo. Ni taarifa mbili za kusikitisha katika taifa letu la Tanzania. Ili uendelee kuzipata hizi taarifa tunazokuletea kila saa, kila dakika, ebu subscribe hapo chini, lakini usisahau kubonyeza hapo kwenye kengele ili uweze kuendelea kupata notification pindi tu taarifa zinapokuwa zinakufikia. Jina langu ni Pasco Kadushi ama unaweza kaniita PK Shalom. Okay, ni kwamba kuna breaking news ambayo imetokea siku hii ya leo ya tarehe 13 Februari, siku hii ya leo, ambapo kuna taarifa kumuhusu msanii wa kizazi kipya, rapa huyu Godzilla, ambapo amepoteza maisha siku hii ya leo, na chanzo cha kifo chake inadaiwa ni kwamba alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, lakini pia ugonjwa wa malaria, na ambapo ndo imempelekea umauti wake kumkuta siku hii ya leo. Godzilla ambaye alitamba na vibao vyake kadhaa wa kadha na kujulikana kwa Watanzania wote, ila ikiwemo ni pamoja na la kuchumpa, la kumpala ma, ambapo alikuwa amemshirikisha msanii wa vichekesho Joti. Lakini pia kuna taarifa kumuhusu mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi Dr. Mwigulu Nchemba, ambapo siku ya leo amepata ajali kwenye barabara inayotoka Iringa kuelekea Dodoma. Kuna punda ambaye ndo alikuwa akivuka barabara ndo ambaye amesababisha ajali hiyo kutokea. Kwa ufupi taarifa hiyo ndo iko hivyo, na amepelekwa kwenye hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa matibabu zaidi. Taarifa zingine zikiendelea kutokea, tutaendelea kukujuza mtazamaji wa FJTV. Cha msingi, hebu endelea kusubscribe hapo, lakini usisahau kubonyeza kwenye hiyo kengele ili uendelee kupata habari, taarifa, interviews ambazo zinaendelea kuruka hapa FJTV. Naitwa Pasco Kadushi, PK Shalom.